Good Easter. Hallelujah. Happy Easter. Oh, jamani, midomo imefungwa na sellotape. Happy Easter. Amen. Angaa sauti nisikie kubarikiwa. Hallelujah. Twende kwa neno letu siku ya leo, Mathayo 12. Mathayo 12. Mstari ule wa 38 mpaka 40. Pia tutaangalia Luka 24 mstari wa kwanza mpaka 8. Tuanze tu na Mathayo sura 12 mstari wa 38 mpaka 40. Inasema hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara nabii Yona. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwanadamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Amen. Hallelujah. Twende Luka 24. Twende Luka 24 mstari wa kwanza mpaka 8. Amen. Luka 24 mstari wa kwanza mpaka 8. Inasema, hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini, wakayaleta manukato walioweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai kati ya wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni aliyosema nanyi alipokuwa akali Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Wakayakumbuka maneno yake. Amen. Nazungumzia ufufuo, resurrection. Bwana asifiwe sana. Kwa Mafarisayo hakuna kitu kingine ambacho kingethibitisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu isipokuwa ufufuo. Haleluya. Kwa sababu walikuwa wameona yote ambayo Yesu amefanya. Wameona Yesu akifufua wafu. Wameona Yesu akiponya magonjwa sugu kama ukoma. Vipofu wameona, viwete wametembea, kila aina ya shida imeondoka, lakini bado anakuja kwa Yesu akimwambia tunataka ishara. Sasa ishara gani watakayopewa? Kama wameona yoyote na bado wanataka ishara, wapewe ishara gani? Haleluya. Ndiposa Yesu akawaambia, kizazi kibovu, kizazi cha zinaa kinataka ishara, lakini hamtapewa ishara ingine isipokuwa ishara ya Yona.
Kama vile Yona alikuwa siku 3 katika tumbo ya nyangumi, ndivyo mwanadamu atakuwa siku 3 katikati ya nchi, yaani ndani ya ardhi. Na siku ya 3 akitoka, hiyo ndio ishara ambayo mtajua mimi Yesu ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wote ambao wametangulia wamekufa, wamezikwa, lakini hawajafufuka. Bwana asifiwe sana. Ufufuo ndio thibitisho kamili kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Bila ufufuo imani yetu ni bure. Bila ufufuo mahubiri yetu ni bure. Bila ufufuo Ukristo ni bure. Kwa nini Ukristo ni tofauti na dini nyingine? Ni kwa sababu mwanzilishi wa Ukristo alikufa akafufuka na yuko hai. Bwana asifiwe sana. Kwa nini tunaomba tunajibiwa? Kwa sababu yule ambaye tunamuomba kwa jina lake yuko hai na anasikia na anajibu. Mtu aliyekufa hawezi kujibu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio tofauti ya wokovu, Ukristo na dini nyingine yote. Waanzilishi wa dini zingine wamekufa, wamezikwa, wameoza, wamengojea kufufuliwa na Yesu. Bwana asifiwe sana. Nasema wamengojea kufufuliwa na Yesu. Si Mungu atakayefufua, ni Yesu atakayefufua, kwa sababu yeye ndiye atakayetumwa na Baba yake. Na Biblia inasema kwamba hatutaki mkose kujua mambo haya, msije mkakosa tumaini, kwamba siku hiyo mbingu zitafunguka na mwana Mungu atashuka na jeshi la malaika, na kila jicho litamuona, na waliokufa watafufuka, na tutaambatana nao, tutashikamana nao, na zote tutamlaki Bwana mawinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mwana Mungu Yesu Kristo ndiye atakuja kufufua kila mtu aliyekufa. Waanzilishi wa dini zote, babu yako, nyanya yako na waliotangulia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wote wamengojea kufufuliwa. Ufufuo ndio unatupatia nguvu za kusonga mbele. Ufufuo ndio utatupatia nguvu za kuhubiri injili hii. Haleluya. Alishinda mauti, nasi tunatumaini cha kushinda mauti. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Siku ya tatu vile ambayo tumesoma katika Luka 24 kuanzia mstari wa kwanza, wanawake wakatengeneza manukato, haleluya, au spices, kwenda kupaka mwili wa Yesu Kristo, kwa sababu tamaduni za Wayahudi zilikuwa mwili upakwe mafuta, utengenezwe kabla haujazikwa. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu kifo cha Yesu na maziko yake yalikuwa na utata, hofu ilikuwa nyingi, kwa sababu kifo chake kilikuwa kifo cha serikali. Ni serikali iliamrisha kuuliwa kwake. Nani ataenda simame mahali pale? Haleluya. Kila mtu alikimbia, wanafunzi wake walikimbia, wanawake pekee ndio waliosalia pale. Mwapigie wamama makofi. Haleluya. Mama hawezi kukimbia mwanao. Amen. Wanaume watachana mbuga, hata watasema hatumjui. Hata waliotembea naye walisema hatumjui. Petero aliyekuwa right hand man akasema hata kumuona Hawajawahi kumuona. Wakasema wewe hata mza kwenyewe ni kama yeye. Msiletee kisirani. Bwana asifiwe sana. Simjui. Lakini wanawake walikuwa pale, mama yake alikuwa pale. Hasijawahi kusikia kwamba Yusufu alikuwa pale babake. Yusufu pia ni kama alichangamuka, lakini Maria alikuwa pale. Amen. Lakini utisho ulifanya wasipake mwili wake mafuta. Lakini walienda na wale waliokuwa wamebeba mwili wakaona anazikwa wapi, wakatazama mahali vizuri, wakajua, wakasema wacha mbwembwe ziishe, hofu iishe, mambo ya serikali hii itulie kidogo, siku ya tatu tutarudi baada ya Sabato. Amen.
Amen.
Lakini walipata very late, wamechelewa. Mwana wa Mungu hayuko kaburini, amefufuka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Do the right thing at the right time. Hallelujah.
Amen.
Hawa wamama hawakufanya kitu cha sawa mahali pa wakati wa sawa, walichelewa kufanya. Na mara nyingi tunapochelewa kufanya kitu cha sawa, cha sawa kinakuwa kibaya, kinakuwa hakina maana. Haleluya. Unapoambiwa ingia kwa maombi, usiseme nitaingia. Haleluya. Ingia, kwa sababu ukisema nitaingia unaweza kuchukua wiki moja, wiki mbili, ni kumbe kila ambacho Bwana alitaka kutenda kime expire. Haleluya. Kwa hivyo walistahili wafanye kazi ile siku ya kwanza, lakini kuna mwanamke ambaye ingawa alikuwa mwenye dhambi, lakini alikuwa na roho wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tusome tu Mathayo 26 mstari wa 6 mpaka 13. Haleluya. Mathayo 26. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 6 mpaka 13 unasema hivi: naye Yesu alipokuwepo Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya thamani kubwa alimkaribia, akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema, ni wa nini upotovu huu? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini. Yesu akatambua akawaambia, mbona mnamtaabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi. Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamnami siku zote. Maana kwa kunimwagia mwili wangu marhamu hiyo, ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. Amini nawaambieni, kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote, tendo hilo alilotenda huyu litatajwa pia kwa kumbukumbu lake. Bwana asifiwe sana. Yesu alikuwa tayari, alikuwa lazima apakwe mafuta. Kwa hivyo mwanamke fulani mwenyewe ana dhambi zake, mwenyewe ni malaya, lakini Bwana akamwandaa. Bwana hutumia chombo chochote, kila macho na dharau, yeye Mungu hadharau. Kila macho na tukana, Mungu anakipa sifa. Aliyetuma kunguru kumlisha mtumishi wake anaweza kutumia chochote kile kujitukuza. Akatumia malaya kumpaka Yesu mafuta, kumwandaa kwa ajili ya maziko yake. Lazima mwana wa Mungu apakwe mafuta. Alijua kwamba siku ya mwisho hawatampaka mafuta. Bwana akaandaa mtu mapema kumpaka mafuta. Haleluya. Ingawa waliokuwa Pale waliteta, wakaona ni hasara. Yesu akasema msimtaabishe, hii si hasara. Ingawa mnamuona ni malaya, lakini anaongozwa na Roho. Jambo hili ametenda. Maskini mnao siku zote, mimi hamna. Jambo hili amelitenda kuniandaa kwa ajili ya maziko yangu. Na mahali popote injili hii itahubiriwa, jambo hili litatajwa. Hata leo nimelitaja. Bwana asifiwe sana. Malaya alimpaka Yesu mafuta, na kuanzia siku hiyo hakuwa malaya tena, alikuwa mama mwinjilisti. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Ingawa tabia zilikuwa mbaya, lakini roho ilikuwa nzuri. Amen. Hamjanisikia vizuri. Nimesema ingawa tabia zilikuwa mbaya, lakini roho ilikuwa nzuri.
Amen.
Amen, hiyo haijanipendeza. Nimesema ingawa tabia zilikuwa mbaya, lakini roho ilikuwa nzuri. Amen. Na Bwana ametumia watu kama hao. Yeye huweka hazina katika chombo cha udongo, haweki hazina katika chombo cha dhahabu. Haleluya. Anafanya tofauti na wanadamu. Kwani Rahabu alikuwaje? Bwana asifiwe sana. Lakini huyo ndiye aliyewaficha wapelelezi, aliwaficha watumishi wa Mungu, akazungumza nao, akawaambia siri ambazo wamekuja kutafuta, akawaambia mnikumbuke. Haleluya. Ukiona nafasi usiiache. Hamjasikia? Nasema ukiona nafasi usitupe bao. Nafasi ikitokezea, haleluya, ibakura haraka, kwa sababu si wewe pekee unaitafuta, ni wengi wanai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si wewe pekee unatafuta, ni watu wengi wanaotafuta. Na Bwana huacha, anaachilia nafasi, wewe utumie akili zako. Mwanamke aliangalia kuna nafasi hapa, na nina marihamu, nina manukato, wacha niyatumie kwa ajili ya msamaha wangu, kwa ajili ya kumwandaa Kristo kwa maziko yake. Alikuwa anafanya na hajui. Kuna vitu unaongozwa kufanya lakini hujui maana yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unavifanya kwa lengo fulani, pengine lako ni kumbe ni Mungu anayekuongoza kufanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumaini letu kama Wakristo limefungwa kwa kitu kimoja kinachoitwa ufufuo. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu pasipo ufufuo mahubiri yetu ni bure. Pasipo ufufuo imani yetu ni bure. Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 20 inasema sasa Kristo amefufuka na amekuwa limbuko lao waliolala. Haleluya.
Amen.
Christ is risen and is the first fruit of those who are dead. Haleluya.
Amen.
Yaani amefufuka na amekuwa limbuko, yaani first fruit yote ya wote waliokufa. Ya kwamba vile amefufuka, nasi tuna tumaini la kufufuka. Yeye kama ndugu yetu mkubwa ametuanzishia ufufuo. Kwa hivyo hata nikifa leo, ninatumaini nitafufuka siku moja. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema katika hiyo Korintho wa kwanza Sura 15 mstari wa 22 inasema, ikiwa katika Adamu wote wanakufa, katika Kristo wote wanafufuka. Haleluya.
Amen.
Katika Adamu, yani alianzisha kifo ni Adamu. Amen.
Amen.
Na katika Adamu wote wanakufa. Lakini habari njema, kuna yule aliyeanzisha ufufuo, kwamba sasa ingawa tutakufa kwa sababu ya Adamu, lakini katika Kristo zote tunafufuka.
Amen.
Haleluya. Katika ufufuo mwili unakufa katika kuharibika, lakini unainuka katika kutoharibika. Haleluya.
Amen.
Ale, amen si nzuri. Nasema katika ufufuo mwili unakufa katika kuharibika, lakini tunafufuka katika kutoharibika. Maiti unapokufa unaitwa maiti. Haleluya. Au unaweza kubatizwa lingine uitwe marehemu. Haleluya. Au ukiwa mheshimiwa zaidi uitwe hayati. Bwana asifiwe sana. Yote ni kifo. Na mwili hata wewe mheshimiwa, amen, pia unaoza. Msipouzika mtautoroka, kwa sababu tunakufa au tunazikwa katika uharibifu, lakini mwili utakaofufuka hauna uharibifu wowote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kifo nakwambia hauna chako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika kufufuka mwili unapandwa katika kutoheshimiwa, lakini unainuka katika utukufu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapandwa katika kutoheshimiwa, unafufuka katika utukufu. Haleluya.
Amen.
Hata huyo mumeo anayekupenda na mkeo anayekupenda, mnalala kitanda kimoja, ngoja ufe wakuleta wakulalisha kwa kitanda kile, wamwambie lala hapo, utajua ujui. Haleluya. Atakutoroka kwa sababu uko katika kutoheshimika. Amen. Watisha. Mahali ambapo pana kufaa kulala ni mochari. Bwana asifiwe sana. Lakini saa hii watembea katika heshima ya kidunia, tutakuzika katika kutoheshimika, lakini utafufuka katika utukufu.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Katika ufufuo tunapandwa katika udhaifu, lakini tunainuka katika nguvu.
Amen.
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 Tutakupanda siku moja katika udhaifu. Tutachimba shimo alafu tukupande. Amen. Lakini utainuka katika nguvu. Haleluya.
Amen.
Mwili wapandwa katika mwili wa kawaida, natural body, lakini unainuka mwili wa kiroho. Haleluya. Ndiposa Paulo anasema, natamani nitoke katika mwili huu ili nikawe na Bwana, kwa sababu huwezi kuwa na Bwana ukiwa katika mwili huu. Amen. Wazikwa mwili wa kawaida, lakini utafufuka mwili wa roho. Yesu alizikwa mwili wa kawaida, natural body, lakini alifufuka na mwili wa roho. Mwili ambao ungeweza kuingia kwa nyumba, milango imefungwa, madirisha yamefungwa, watu wako ndani, Yesu ameingia, yuko katikati yao. Haleluya. Ameingiaje na madirisha yamefungwa, milango imefungwa? Kwa sababu mwili alionao si mwili wa kawaida, sasa ni mwili wa roho. Haleluya. Ndio mwili siku moja utaupokea. Amen.
Ndio mwili siku moja utaupokea, mwili ambao si lazima upate visa ndio uende nchi nyingine. Bwana asifiwe sana. Nafikiria huwa mnaona filamu za Nigeria, wapo ametokezea, wapo amepotea. Haleluya! Natamani huo mwili. Nikitaka kwenda bara yetu, bara kwetu, hakuna kwenda kukata tikiti, ni wa nimeenda. Haleluya! Wachawi ndio wanajivunia huo mwili sahihi, lakini wetu unakuja. Simpigie tu Yesu mkono. Wanga wanajivunia kupotea na kuonekana, lakini wetu unakuja ambao utakuwa unatokezea, lakini sasa ubaya hatutakuwa duniani, tutakuwa kwa Baba. Haleluya! Na tukiingia huko ya kupendeza, mbinguni hakuna mzee. Haleluya! Hamniamini? Nasema mbinguni hakuna mzee. Utapata mama Lydia mbinguni, mshangae, msichana kidosho. Haleluya! Mrembo kuruka. Amen. Kwa sababu mbinguni haupewi mwili mzee, unapewa mwili kijana au msichana, mwili wa kupendeza, mwili mpya, mwili wa roho. Haleluya! Muone tu mama yangu hapa. Haleluya! Amechapa, akicheka unaweza kufikiria analia. Wacha tukutane mbinguni, mtamshangaa. Haleluya! Nasema mtamshangaa, atakuwa na waka kuwaka, na najua mbinguni tuko naye. Haleluya! Tunazikwa mwili wa kawaida, lakini utafufuka mwili wa roho. Amen. Kwa hivyo tukiwa na matumaini hayo, jamani wapendwa, jikaze, usitikisike. Siku zote ukiongezeka kwa kazi ya Bwana, ukijua kwamba kazi yako katika Bwana si bure. Nasema jikaze, usitikisike. Haleluya. Endelea kwa kazi njema ya Bwana, kwa sababu jitihada zako katika Bwana si bure. Kuna wakati wa kulipwa na unakuja. Amen. Nasema kuna wakati wa kulipwa na unakuja. Siku ya tatu Yesu akashinda mauti. Asubuhi na mapema kukawa na tetemeko kuu la ardhi. Jiwe ile likabiringishwa likaondolewa. Mwana Mungu akapokea mwili mpya akatoka. Alizikwa bila nguo, alitoka bila na nguo, sio bila nguo, alitoka na nguo mpya, mavazi mapya. Haleluya! Yaani vya kale vyote vimepita, tazama vyote ni vipya. Hata mavazi waligawana, alifufuka na mengine. Na kama Kristo alipewa mavazi mapya kaburini, mimi napewa hapa. Haleluya! Mimi napewa hapa. Haleluya! Alipewa kanzu mpya, mimi napewa suti. Nipigie makofi. Haleluya! Lazima vitu vifuke, vitu vipya vifufuke. Haleluya! Vyote ambavyo vimekufa maishani mwako vinapokea uhai. Nasema Yesu kama uamini. Nasema vyote ambavyo vimekufa leo ni siku ya tatu, vinapokea uhai, vinafufuka. Haleluya! Nasema maisha yako inafufuka, biashara yako inafufuka, ndoa inafufuka, kazi yako inafufuka. Yeyote anayekutafuta kazini anaenda kukutana nguvu za ufufuo. Haleluya!
Waliosema kwamba hutawahi kufanikiwa, waambie leo ni siku ya tatu, mwana wa Mungu amefufuka. Leo hii jambo jipya linatendeka, mambo yanabadilishwa, mwili wa kale unaondolewa, mwili wa kuharibiwa unaondolewa, unapewa mpya, mambo mapya, kazi mpya, roho mpya, urembo unabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nataka upate hii hasira kwa sababu lazima uitishe. Vitu vimekufa, moyo wako umekufa, lazima upate mpya. Figo imekufa, lazima upate mpya. Kiungo fulani kinakufa, lazima upate kipya. Na nataka upase sauti kama Bartimayo mwana Timayo, macho ilikuwa imekufa, akasema leo kama mwana Mungu anapita, lazima nipate mapya. Amen. Usimame kwa miguu yako, uitishe kile ambacho kimekufa kirudie. Pengine unasikia kuna shida katika afya yako. Haleluya. Hicho kiungo itisha kipya. Nasema unasikia koo si sawa, itisha mpya. Unasikia figo si sawa, itisha.